Wewe nenda siku nyingine fresh shida bwana.
We, ishia hapo hapo.
Wewe nenda bwana, hela nini?
Hela yangu unanipa unipi?
Tulia.
Anipe changu.
Usinikunje sasa.
Anipe. Fanya haraka.
Usinishike, usinishike tulia.
Atoa.
Wewe vipi wewe?
Eti sina changu niondoke. Hivyo unachukuliaje? Hujauliza huko wakati unanifuata wewe?
Nikuulize nini?
Hujauliza mimi nani? Mimi sikopwi. Sio unanielewa? Sifanyeje?
Sina kupa hela maneno mengi ya nini sasa?
Atoa hela.
Sishakwambia nakupa hela.
Toa hela. Toa sasa mpa hizo, fanya haraka.
Wewe nini wewe?
Fanya haraka.
Shika wewe.
Shilingi ngapi?
Wewe uioni 5,000 hapo?
Hivyo na kile 5,000. Usiku mzima 5,000.
Sasa unataka shilingi ngapi?
Ongeza hela.
Mimi hela sina hela.
Tuliahidiana shilingi ngapi? Si tuliahidiana 100,000.
100,000 kwa kazi ipi unaoifanya mpaka mimi nikupe hela 100,000?
Kazi ipi? Usiku mzima uko nimekesha na wewe. Alafu unaniuliza eti kazi ipi? Na hebu ongeza hela.
Sasa 100,000 ndio nitoe 100,000?
Kumbe unijui.
Hakutosha. Ah, subiri, subiri. Ah, wewe.
Anipe hela.
Ah, bwana mimi sina hela bwana.
Nipe hela.
Nenda nitakutumia kwenye subiri, usinishike.
Hela unatoa utoi? Unatoa utoi?
Mimi nitakutumia bwana, shida iko wapi?
Wewe kwa nini hujanitumia? Eti utanitumia kwenye simu. Rudia tena.
Mimi sina hela bwana, nenda bwana.
Yaani mimi niko hapo na mwanaume wa maana na pesa za.
Hebu nenda. Nenda basi. Basi subiri basi. Shida nini kwani?
Atoa hela yangu.
Mimi sina hela sasa. Sina hela.
Hela unatoa utoi?
Mimi sina hela.
Unatoa utoi?
Hela sikupi, nishakwambia. Oh, usinishike. Ah, usinishike, usinishike. Oh, sitaki unishike, sitaki unishike.
Unataka pesa? Kama unataka pesa, usiwe mwoga. Njoo chukua pesa hizi hapa.
Mpenzi wangu, kati ya siku ambayo nina furaha ni siku ya leo.
Kwa sababu gani?
Sababu ni wewe.
Nimefanya nini?
Da, kiukweli umenifurahisha sana kwa siku ya leo.
Bana, naona aibu.
Aibu unanionea mimi. Angalia kwamba usiku kucha uko na mimi.
Alafu baby, tangu jana nipo hapa.
Sasampa! Mashoga zangu, yule mkaka juzi ndakataka kuleta uswahili, nilivyomjazia watu mpaka yeye hakuamini.
Kama ninavyokujua vile shoga yangu, kwa kupigania chako na wala upendi hata kukopwa.
Sasa je, naanzaje kukopwa? Sasampa!
Wadogo zangu, mmecheruka sana maana mnanipeleka resi kama gari ya mwendo kasi. Maana sasa hivi mko hivi, mko lele lele. Jamani, hampunguzi. Alafu sasa cha ajabu, sio mnatembea na vijana 2000 na hiyo mijibaba kama wewe. Haya, yule mjibaba vipi tena huyo mbaba wa watu? Mbaba kazeeka, kachoka, mvi huko kichwani jamani.
Kweli nyani haoni kundule.
Safi sana. Yaani ya jioni kabisa, jioni ya jioni.
Kama juzi kile kibaba alichokileta pale mpaka akasema Mungu wangu kitaenda kufia ndani.
Na angefia humo ndani wewe jamani Amina, angaliaga na watu wa kuwaleta.
Bibi wewe unaniongelea mimi haya na wewe.
Hivi unamuelewa huyu Amina? Hapo naogopa nini? Dada. Yaani sasa hivi kutoka na vitoto vya 2000 soko hivi.
Alafu mama unajua kama anaumwa, alafu nimemwacha peke yake. Kwa nilikuwa naomba niondoke.
Ni kweli mama anaumwa. Na taarifa hizo jana umenipa. Lakini haupasi kuwa na haraka. Kuna jambo nalifikiria sana. Na imani ni muhimu kwa upande wetu kama hutojali. Lakini
Jambo gani?
nadhani unajua kama mimi nakupenda.
Najua ndio.
Kwa sababu nakupenda, nisingependa tuishie kuwa wapenzi tu. Nahitaji kukuoa.
Unahitaji kunioa?
Ndiyo. Vipi? Mbona umeshtuka?
Imekuwa ghafla umenisurprise, sikutegemea mwenzio.
Basi tegemea. Na pia nisingependa tuchelewe.
Lakini baby, si unajua mpaka nimebeba mwanangu.
Sasa hivi wazee wa 90 huko, wazee wangapi huko? Ndio anaotaka sisi hapo watoto wabichi wabichi. Eh?
Sasa shoga yangu, hadi yule baba kajichokea.
Ah. Wewe kwa kuona unaona kachoka, ila mimi najali sasa.
Na pia soko letu utoke na vitoto vya 2000 vina hela.
Bora tu ongewe.
Yaani vimefubaa ni vikapuku tu vile. Vipi dada?
Sio kwa wazee hao jamani. Wazee wamezeeka hivi kumwangalia mpaka mzee unaona kabisa huyu ni babu yako.
Alafu ingine Amina wanaongea tu. Wewe unawaletaga hapa nani, mbona ni wale wale?
Kama kile cha juzi nikileta mpaka nikasema kitafikia ndani.
Eti nikasema Mungu wangu Amina hii kesi. Sasa sikia, wewe kama unataka kubadilika, badilika wewe na sisi tutafuata.
Hilo ndio neno.
Sisi unanielewa? Eh, wewe badilika, si unataka kubadilika.
Kwa hiyo mimi najaribu kuwashauri, mnajifanya mpo juu. Nyie mkumbuke ni wadogo zangu. Alafu nikiwaangalia nyie bado umri wenu bado kabisa yani.
Siwezi kujiamulia mwenyewe.
Najua na hiyo ipo wazi, kwa sababu hili jambo sio dogo, ni jambo kubwa, na sio mama tu wala baba, mpaka ndugu anahitaji kujua.
Ndio.
Kwa ningependa hiyo hivyo.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa.
Nashukuru kwa kunielewa.
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia.
Sasa hivi saa 6 jamani, mimi naenda kuongelea miguu yako huku pale. Sije nikakosa.
Usinisahau basi na mimi shoga yangu.
Usitie huruma sasa, usijali kwa hilo. Nitakuletea.
Sawa. Nini mbona unatia huruma sasa? Nawe.
Diana sema ameingia mjini amecharuka mtoto.
Muda nao umezidi bwana.
Sasa kati ya mimi na nyie nani amezidi? Yaani nyie mmezidi, yaani nyie mmefunga breki kabisa. Mimi nilikuwa mcharuko lakini nyie
Ndio bahati ya mwenyewe
na usichambe umbea hapa sana.
Bwana sikiliza. Sawa. Mimi hizi skendo zinazoendelea mitaani sasa hivi nishazichoka bwana. Mimi wanaume wenzangu wananizungumzia vibaya vijiweni huko, shida nini?
Yaani eti shida nini? Hujui shida?